Hello guy, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry, tabibu wa mitishamba pamoja na tiba asili. Habari za muda huu popote ulipo, ndugu mpendwa mtazamaji wa video hii, na kusalimia habari za mchana, habari za asubuhi, habari za jioni. Kama wewe ni mgeni kwa kutazama video hii na mara kwanza kuona chaneli hii ya Dr. Merry, na kuomba subscribe, share video hii, like. Karibu sana mpendwa mtazamaji, si jambo kabisa, namshukuru Mungu siku ya leo. Tunaendelea na madarasa kama kawaida, ambapo leo utajifunza vitu vizuri vinavyohusiana na uzazi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, naomba utazame video hii ili uweze kujifunza na uweze kujua huu mti unatibu nini na unasaidia kitu gani hasa kwa upande wa uzazi. Najua changamoto nyingi za uzazi watu wanakutana nazo, aidha wewe au ndugu au jirani au jamaa yako ashekutana na changamoto ya uzazi, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, kila mtu ashaye kupitia changamoto za uzazi na anazijua vizuri. Katika picha unayoona hapo, huu mmea unasaidia sana masuala ya uzazi, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke. Mmea huu ni tiba nzuri sana ya uzazi. Kama endapo wewe utakuwa ni mtumiaji mzuri wa mmea huu, basi kuanzia chango, kuanzia ngiri, mirija kuziba, kizazi kiko mbali, basi huu mmea utakusaidia sana kurekebisha mfumo mzima wa uzazi. Yaani huu mmea unatibu uzazi moja kwa moja. Huu mmea unadili na uzazi moja kwa moja, ambapo utakusaidia vitu vingi kama utakuwa mtumiaji wa mizizi ya huu mmea. Huu mmea unaoona katika picha wenye majani madogo madogo, ukiachana na majani ambayo ni marefu haya, hapana. Huu mmea ni wenye majani madogo madogo ya kijani kabisa unayoiona hapo katika video. Ndiyo dawa halisi ya uzazi, iwe kwa mwanamume au kwa mwanamke. Wewe unaosumbuliwa na mirija kuziba, unasumbuliwa na chango, wewe unaosumbuliwa na ngiri, wewe unaosumbuliwa na maumivu kwenye tumbo chini ya kitovu, huu mmea ni tiba sahihi na uchume mizizi yake. Chuma mizizi yake, hiyo mizizi utakuwa unatumia kuchemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 utakuwa unakunywa. Kwa hakikisha umechimba mizizi mingi. Lakini pia mmea huu kabla hujachimba mizizi, hakikisha unaenda na sadaka yako. Katika vitu ambavyo hutaki kukosea ni kuchimba dawa, na hakikisha unaenda jua linapochomoza, kama ni asubuhi, kuanzia mida ya asubuhi saa 1 mpaka saa 12 ya asubuhi. Yaani masaa hayo mawili tu ndo masaa muhimu sana katika kuchimba dawa. Utaenda na sadaka yako hapo, utaenda na nafaka, utaenda na mchele, chochote ambacho unaona ni sadaka. Wengine wanaenda mpaka na shilingi 50 au shilingi 100, anaenda anaiacha hapo kama sadaka, au sarafu zile za zamani au pesa za zamani. Kwa yote kwa yote ni kutoa sadaka katika huu mmea, na utachimba mizizi yake kwa manuizi kulingana na changamoto yako. Utataja majina yako, utaomba mti kwa ajili ya kwenda kujitibia changamoto yako ya uzazi. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, utaomba manuizi yako na utasema kwa nia ya dhati kwa ajili ya kwenda kufanya tiba ya kwako mwenyewe. Na kwa wengine labda anaenda kumtibia mtu, labda mzazi anachimba kwa ajili ya kwenda kumtibia mtoto au kijana wake, basi utatia nia kwa mhusika. Yaani unaenda unatia nia kwa mhusika hapo, unachimba dawa yako, unaacha sadaka yako, unaondoka. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, huu mmea utakusaidia sana kwenye changamoto ya uzazi.
Iwe ni kwa mwanaume, iwe ni kwa mwanamke, uzazi wowote. Homoni zako zitakuwa vizuri, zitabalance vizuri, na utakuwa na uzalishaji mwingi wa mayai na utakuwa na uzalishaji mwingi wa mbegu, hasa kwa mwanaume na kwa mwanamke. Uzazi ni mayai, uzazi ni mbegu. Kwa hivyo kama mbegu zako haziko vizuri, hazizalishi kwa wingi, hazina nguvu, basi changamoto yako uzazi utakutana nayo. Utaweza kumlaumu mtu hashiki mimba, kumbe wewe una changamoto ya uzazi na hutumii miti, unatumia vitu tu vya kiwandani ambavyo vinaua mayai na havikupi nguvu kabisa. Na pia kwa wanawake, mayai ndio kila kitu. Hakikisha kizazi chako unakilinda, hakikisha uzazi wako unaulinda. Wengi unakuta wanatumia vitu mbalimbali, wanaweka chini katika sehemu za siri, vingine vina sumu, vingine vina allergy. Usitumie kutumia vitu vyenye sumu kali katika mwili. Pendelea kunywa mizizi mizizi. Wanawake, mizizi ndio kila kitu katika masuala ya uzazi. Pendelea kuchimba mizizi ya mimea kama hiyo hapo, unachemsha unakunywa hata kwa wiki mara moja. Itakusaidia sana wewe kurekebisha mfumo wa uzazi moja kwa moja bila kutumia dawa zingine ambazo zina kemikali, ambazo zina sumu. Kwa mpendwa mtazamaji, ukipendelea kutumia huu mmea mara kwa mara, nadhani mmea huu uko sehemu nyingi sana kwa hapa pwani, umeenea kila sehemu. Kwa hiyo utumie vizuri, utakusaidia. Naitwa Dr. Merry, naomba subscribe, toa maoni yako kwa kile ambacho nimekufundisha, na pia naomba share video hii, ulike, na pia nakuomba mtazamaji usisahau kulike na kushare video hii. Karibu sana kwa tiba ya uzazi, tiba changamoto ya chango na changamoto zote za biashara, ndoa, mahusiano, kazi. Tunazo dawa ambazo ukiitumia kwa mara moja tu inakuwa na nguvu sana na inakupa matokeo kwa wakati huo huo. Kama umelishwa uchawi kwenye tumbo, tumbo linakuuma mara kwa mara, tunatoa hiyo huduma ya kutapisha huo uchawi katika mwili wako, katika tumbo. Kwa mpendwa mtazamaji, utachukua mawasiliano yangu hapo, bonyeza alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Utanipata kawaida na WhatsApp napatikana kwa namba hiyo hiyo. Popote ulipo utapata huduma zangu, uwe nje ya nchi, uwe Tanzania. Natoa huduma kwa mtu yoyote. Mpendwa mtazamaji, nikushukuru sana kwa kutazama video hii na kusikiliza mpaka mwisho. Asante, tutaonana katika